Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunashukuru Mungu ametuwezesha, ametupa nguvu, ametupa uzima, ametupa afya. Kulala na kuamka si kwa nguvu zetu, kufika mahali hapa si kwa nguvu zetu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unapofika mahali hapo umekuja kumtukuza Mungu wako. Unafaa ukuwe na furaha tena. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa ufungue moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amegharamika kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nasi sisi tutagharamika kumpasia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Jiandae mpendwa mahali ulipo kumpasia Yesu sauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kumpatia Yesu sauti. Tunaenda kumpatia sauti. Mupe sauti yako. Leta unapote pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! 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 Funguliwa kwa jina la Yesu. Amen. Barikiwe sote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Bwana. Wacha tuombe kwa ajili ya mafundisho. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Baba, nanyenyekea chini ya mguu wako. Ninasema ni asante maana wewe ni Ebeneza. Baba, umetupa nguvu na umetupa uzima. Umetupa afya Baba yangu. Maana tumefika mahali hapa Yesu. Kila mmoja amefika mahali hapa katika hekalu yako Baba yangu. Nenda ukatufungue Masia. Ninaenda katika kipindi cha mafundisho. Baba ukaniongoze Baba. Nisinene yaliyo yangu Mungu wangu. Roho wako kaniongoze na nifungue. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Salimia jirani yako, umwambie karibu katika nyumba ya baba yetu. Karibu katika nyumba ya baba yetu. Karibu tukatukuze baba yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha tukafundishane, tukatiane moyo. Wapendwa, sisi kama Wakristo tuko katika nyumba ya baba yetu. Kuna wale wanatamani kufika bado wako njiani, lakini watafika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule ametamani aingie katika nyumba ya baba yake. Kuna mwingine sasa analia yuko hospitalini. Kuna mwingine yuko kitandani ana magonjwa, analia dhiki na mateso, lakini Mungu amekufungua mpenda, uko mzima. Mwambie Yesu ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Tunastahili tuwe na kitu inaitwa upendo. Maana Yesu Kristo, Mungu alitoa mwanawe wa pekee kwa ajili yetu, na ni kwa ajili ya kupenda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama wanadamu tunafaa tuwe na upendo. Mpende jirani yako. Unapompenda jirani yako, mwenzako mchukulie kama jinsi unavyojichukulia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mchukulie mwenzako jinsi unavyojichukulia mwenyewe. Maana Yesu alitupenda, ndio maana aligharamika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wanadamu tuchukiane? Kwa nini tubaguane? Kwa nini tuwe na ukabila? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu hakuna ukabila. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna laini ya Mjaluo, hakuna laini ya Mduruma, hakuna laini ya Mkamba, hakuna laini ya Mtaita. Bwana Yesu asifiwe. Sote tu wana wa Mungu. Hukumu itakayosimama haitaangalia wewe ni kabila gani, utahesabiwa matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Utahukumiwa kulingana na matendo yako. Wapendwa, katika ulimwengu tuko chini ya jua, tunatenda nini katika chini ya jua? Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka unaishi duniani, uko na siku Mungu alikupangia ya kuishi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Duniani tunapita, tuko kwa matembezi. Bwana Yesu asifiwe. Je, katika hii safari ya wokovu, katika utembezi huu, tunatenda haki mbele ya Bwana? Tunatenda mambo yanastahili katika machoni mwa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Ama tumenaswa na dunia? Wapendwa, tutoke kwa nasa. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke kwa nasa na tukaweza kutoa wale Matendo mazuri, tuwe tusomeke vyema. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na matendo ya kusomeka. Hija matendo yako yawe matendo ya kusomeka vyema. Bwana Yesu asifiwe. Tena matendo ya kusomeka vyema. Mama ulio katika ndoa, katika ndoa yako ipendeze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na laana katika ndoa. Mpendwa mama ulio mahali hapa, baba uko mahali hapa, wacha kulaani ndoa yako, maana ile ndoa ulipewa na Mwenyezi Mungu. Mwambie Yesu, nitie nguvu katika hii ndoa. Ulisema watu wawili wataungana, watakuwa ubavu mmoja na watakuwa kitu kimoja. Mungu hakufanya ujinga kuwaunganisha. Mungu aliwaunganisha muwe kitu kimoja, na mnafaa muwe na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa inapokuwa na amani, ndoa inapokuwa na upendo, hata Mungu anafurahia akiwa kule juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulioa mtoto wa mwenzako, ulioa mtoto wa... Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wewe kijana, kumbuka wewe baba, ulipata msichana watu ukampenda, ukasema huyu ndio ua langu, hii ndio chaguo langu. Bwana Yesu asifiwe. Ulimchagua kama ua, ukamweka ndani ya nyumba. Hebu zidi kumweka, zidi kukua ua. Bwana Yesu asifiwe. Zidi kumnawirisha ili akazidi kunawiri. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ulimpata na metameta, zidi kumweka, zidi kumetameta. Bwana Yesu asifiwe. Unapotenda mambo kama haya, unapendeza Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafurahi katika kiti cha enzi, maana anaona tabasamu kwa ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Anaona tabasamu kwa ile ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mwoana tena mrudi mkuwe maadui? Mtu ana na mwenzake kama adui. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mkioana mlikuwa mnapendana, chuki inatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Chuki inatoka wapi? Yule mama amebadilika wapi? Yule mume wako amebadilika wapi? Kama ni Otieno ni Otieno. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni Wafula ni Wafula. Bwana Yesu asifiwe. Amebadilika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wamama tupo, wazee tupo, mupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna siku niliongea mahali hapa nikasema, wamama, hebu jaribu kuita mume wako mume wangu. Wamama, mulitimiza hii ahadi? Muliniambia mtaenda kuita, muliita? Bwana Yesu asifiwe. Nani aliita mume wake mume wangu? Alitoka hapa akasema, akaita mume wake mume wangu. Kama yuko mahali hapa, inue mkono. Hamuwezi. Lakini mwingine akimuita mume wangu tusikia uchungu. Lakini ukiwa naye watu wawili kumuita mume wangu huwezi. Lakini akitokezea watatu akisema mume wangu, nasema huyu anachukulia bwanangu. Wewe umeshindwa kumuita mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama huwezi kumuita mume wangu, mume wako huwezi kumuita mume wangu, unataka akaitwe na nani? Bwana Yesu asifiwe. Akitoka nje akiitwa majina mazuri, utamuona? Utamuona? Maana ataona sasa ametolewa, ameletwa, yani ameletwa mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ameitwa majina mazuri. Mawa mama, tuko mahali hapa tujifundishe kuita mabwana majina mazuri. Jifundishe kuita mume wako majina mazuri. Na wewe baba, jifundishe kuita mke wako majina mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Si ati mnaharibu. Kuita majina mazuri ni kutengeneza upendo, ni kujenga ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa kama hii ndoa hamtaunganisha upendo, je, hii ndoa itasimama kweli?
Ameangalia Kakamega. Alafu unasema shetani ameingia kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ameingiaje kwa ndoa? Na hii shetani tunaleta sisi wenyewe kwa hii ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Aya. Bwanako akitoka kazini, unampokea mfuko ama umpokei? Bwana Yesu asifiwe. Bwanako anapotoka kazini amekuja amebeba mfuko, amebeba kwa ajili yako. Utainuka mama upokee mume wako ama utamwangalia kama picha? Mpaka lete mfuko aweke ndani ya nyumba. Ameweka mfuko mama, baada yuko ako nje. Amekaa, baada anapiga story. Bwana Yesu asifiwe. Anatengeneza upendo nje, nyumba inaporomoka. Bwana Yesu asifiwe. Unatengeneza upendo kwa swaiba, nyumba yako inaporomoka. Ah? Umesahau jukumu ya mama kama mama. Bwana alizaa akitoka kazini na mfuko anaingia ndani ya nyumba bila kupokelewa. Wakati huko ama hauko kuna tofauti gani? Atakukumbuka na nini? Bwana Yesu asifiwe. Maanake alikuwa amezoea nikitoka kazini mke wangu ananipokea. Leo mke wangu hayuko, ana upweke fulani. Hana wa kumpokea mfuko. Hawataki kupokelewa, hata hamtaki kupokelewa wazee.
Nauliza, mimi ni mzee, nimekuja na mzigo wangu kutoka kule nimetoka. Wacha nikaza sauti, na kazi sauti. Haya, nakaza sauti. Mimi naitwa Daudi mwenye anijui. Naongea kitu kimoja, mama ameongea kitu kizuri sana. Lakini nataka tuongeane kitu kimoja. Wewe umekuja na mzigo wako kutoka mahali umetoka. Ukifika mwanamke amejaa kwa kiti ngi, kuinuka hainuki, nena kuchati. Nani anaweza sikia vizuri? Ukikuja umepewa kiti umekaa, after umekaa bado mwenyewe yuendelea na kuchati na simu yake. Unaweza chukuliaje hapo? Sisi tusaidiane tu, mama tusaidie. Tusaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda nyote. Bwana Yesu asifiwe. Na ukweli semwe. Bwana Yesu asifiwe. Mume mzee ametoka kazini, mama amekaa kwa kiti. Ana chat Facebook, Twitter. Inavunja ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Mama unajisahau. Unaweka akili ya kuchati kwa akili yako. Umeweka memory ya simu, umeweka kwa akili yako, umesahau ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mama, tuache hiyo tabia. Mwanamke kamili, mwanaume wako anapotoka kazini amebeba mfuko, mpokee. Mpokee mume wako, msiniambie hata huwezi kupokea mume wako. Hiyo ni tabia mbaya, inamaanisha hukufundishwa. Hiyo ni hapana, hakuna mwanaume anakataa kupokelewa. Hiyo ni desturi na ni heshima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mwanaume umpokei, je, utampikia chai? Ataenda kwa kahawa. Ata waste time kwa kahawa mama. Haujui ile atakutana nao kwa kahawa. Mweka mume wako busy anapotoka kazini. Bwana Yesu asifiwe. Mpokee mfuko, muandalie chai, mwekee maji ya kuoga mume wako. Bwana Yesu asifiwe.
Huko chooni sijui kuna inaitwaje shower. Hakikisha unapeleka taweli na sabuni. Usiniambie kuna shawa, maana kuna siku nilisema mama, unafaa umbebee mume wako maji kwa ndoo ama kwa peleka bafuni. Ikiwezekana mchemshie maji ya moto, achome mwili. Bwana Yesu asifiwe. Viungo vikanyooke. Ongoja aenda kachemshiwe kwengine, utakuja hapa na kulia, mume wangu amechukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hai, mama ufanyi yote. Mume wako unaacha naenda bafuni peke yake, hujui huko mgongoni asuguliwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Fanya jukumu yako kama mama. Mweke mume wako busy. Wacha kuchukia bwanako. Na wewe baba, wacha kuchukia mke wako. Yule mke mubebe kama maua. Bwana Yesu asifiwe. Penda ukimwona akirembeka. Penda ukimwona akimetameta. Anapomemetameta hata mwingine akimwona anasema kweli yule baba analea. Bwana Yesu asifiwe. Na mama, unapowacha mwanaume wako mchafu, wewe ndio unaibika. Bwana Yesu asifiwe. Haujui nguo za mwanaume zafuliwa vipi. Mama, wewe ndio unafaa ufue nguo za bwanako kuanzia huko kote. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka viatu anaendea chooni. Sasa unaweka slippers za mzee umeweka ni chafu. Bwana Yesu asifiwe. Shita ubadilishi. Mama, tujibadilishe mashiti. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha pilo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna joto. Wapendwa, kuna jasho. Bwana Yesu asifiwe. Na tupige mswaki kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Mama, ushaoga, umekula, umeoga, piga mswaki uende kitandani. Na mzee pia mpe mswaki apige. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ya majasho jasho hapana. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno yawe matamu, maneno ya sukari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uko kanisani lakini mwanaume ukifika kwa nyumba hakuna amani. Kwa mama, tukate hii mdomo. Si ati tuchukue kisu tukate. Ninawaambia mdomo haijengi ndoa. Mdomo inavunja ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Tuache mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Usione mwanaume wako umemfumania na mwanamke ukaona hizo kelele linasaidia, ndio unazidi kumpeleka. Kuwa kama mjinga paka shinde huyu mwanamke wangu vipi? Anapanga kuninyonga ama anapanga kuniua? Hebu jaribu kumpuza yule mwanaume ajione yeye mwenyewe ndiye ajione kama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hakuna kitu mwanaume hapendi kama mwanamke wake kutongozwa na mwanaume mwingine. Na wanawake pia tupendi mabwana zetu kutongoza wanawake wengine. Inauma sana. Maanake unajiuliza kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikakwambia mume wako mpende na umwambie ukweli. Mke wako mpende na umwambie ukweli. Kama kuna mahali hujaridhika, mwambie mume wangu sijaridhika. Bwana Yesu asifiwe. Na mama pia mwambie ukweli. Ni mwetu wako, ni mume wako. Uliza baba, umeridhia? Mama uliza baba, umeridhia? Mambo ya mpango wa kando Mungu apendezi. Mkristo mke wake ni mmoja tu. Ni nini natafutwa nje? Kuna ghorofa. Bwana Yesu asifiwe. Wenda huko kuna siku kuna za ghorofa pia Mungu alizumba, tujui. Labda zatafutwa za ghorofa, hatujui. Lakini kama ni ile ile, hakuna ghorofa. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia mama, wacha kupatia mdomo. Mdomo ina upungufu pia. Yule mwanaume ana stress. Mumekuwa na ulimi, mama ana ulimi, baba, nyote mna stress. Hamtakuwa na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Maneno mazuri yanapoingia ndani ya nyumba, wacha kuweka mwanaume na umbea. Badala mjenge maendeleo, ni unaona mtu fulani, unaona mtu fulani, unaona mtu fulani. Maneno muongea na mwanamke mwenzako, waja kupatia mume wako. Si umbea ni nini? Wanaume pia mnaingiza kwa umbea. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tujenge ndoa. Kama kuna ndoa ilivunjika, na hizi ndoa ambazo zimesimama sasa, hatutamani zivunjike tena. Tunataka zisimame kwa jina la Yesu. Sisi tulikuwa bado hatujaokoka, lakini wapo umeokoka, unapokea maombi na mafundisho. Ndoa isimame. Ndoa isimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wako mupikie chakula akule ashibe. Na mama hakikisha wewe baba na hakikisha mama amekula ameshiba. Mtaendaje shambani mkalime kama nyote mna njaa? Mtalima vipi? Wenda mwingine ameshiba, mwingine ana njaa. Mama, tumbo ya mzee. Na baba ukipokea chakula umepata riski, leta ndani ya nyumba. Wacha kukata riski nje. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekubariki umepata riski. Mungu amekupa ile riski ya juu, uko na familia. Leta riski ndani ya nyumba. Wacha kupita kando kando na riski, Mungu atakupokonya. Kesho ukienda unakosa unasema sina kazi. Mungu amekasirika. Furahisha watoto wako, furahisha mke wako. Na mama unapofurahishwa na wewe furahi. Na wewe furahisha mzee. Mzee akitoka kazini apate nguo zake umezifua vizuri ukapiga pasi, mama umezikunja vizuri. Mbona hapa mshangilii? Inaonekana kupigwi pasi hapa. Wapigwa pasi kweli hapa? Hebu fanyia mzee surprise. Ah? Atafanya nini?
Mimi hata zile pasi nataka kuzirusha pale kwangu, niko na tatu, kama unataka moja nikupatie.
Wapi? Unapiga pasi na una pasi na unapenda kung'arisha mume wako. Yuko wapi? Unaomba pasi ziko pale. Aya baba kule. Pasi ya pili.
Yule nitamchagua mume wangu, nitamletea pasi. Pasi ziko pale ndani. Niko nazo.
Pasi zitaletwa.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa unapoongea mambo mazuri, mume wako mwatembea pamoja, labda Mungu amewajalia mmepata vitenge vyenu, mumeshona sare, mnapendeza. Mungu anafurahia katika kiti cha enzi. Alafu watoto wenyu mnawafurahisha, mnaweka kwa malezi bora. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafurahia. Hata wanadamu wanapoangalia wanasema kweli wale wanandoa wanapendana. Bwana Yesu asifiwe. Mubebe mwenzako kama mwenzio, usimchukie na usimdharau. Bwana Yesu asifiwe. Na ninasema, ninajaribu kuongea tena, wanandoa, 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 ndoa ijengeke na ndoa iende mbele. Maneno mazuri ya kupendeza. Labda gari limetoka linaenda wapi? Msambweni. Gari limefika, ujamaa imekwama. Kwa nini utoke nje? Mwambie mwenzangu, kazisha, kazisha, ongeza gurudumu. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza gurudumu gari ifike wapi? Na nikawaambia hautaenda shambani na njaa useme utalima shamba iende mbele. Na mtakuwa mmoja ameshiba mmoja na njaa mkasema mnaenda kulima. Ni nyote muwe sawa, mushibe na maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na mulete memori yenu kwa pamoja. Nikisema hivyo najua mnaelewa. Sasa moja iko huku, moja iko huku. Alafu msema nyote mwataka mkutane. Hakuna. Lazima moja atapata mwenzake tu. Bwana Yesu asifiwe. Na tubarikiwe sote.